Timu ya Stand United ya Shinyanga ipo kwenye mazoezi makali kwa ajili ya mechi ya ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Mtibwa Sugar utakofanyika Jumamosi katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Timu hiyo imejichimbia mjini Bariadi ambapo inacheza mechi ya kirafiki dhidi ya mabingwa wa ligi daraja la tatu mkoa wa Simiyu Bariadi United FC na kuichabanga magoli 2-0 katika pambano ambalo mgeni rasmi alikuwa katibu tawala wilaya ya Bariadi Albert Lutahiwa. Katika nasaha zake kwa wachezaji wa timu zote aliwashauri wa kuzingatia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu ili kuleta burudani kwa mashabiki, ambapo katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Simiyu na kocha mkuu wa Stand United Athmani Bilali wakizungumzia maandalizi ya timu hiyo kuelekea pambano la Jumamosi dhidi ya Mtibwa Sukari wanazungumza.
Wako ligi kuu, mtatuelekeza kwa hao ambao wako daraja la tatu, daraja la tatu tucheze mchezo wa kirafiki ambao utakuwa unawapa mafunzo au daraja la tatu, ili wote waweze kukaribia kwenye daraja la kwanza kama nyinyi mlivyo.
Tumejaribu kutafuta timu ambayo inaweza ikaipa changamoto, tukaona uwezo wake. Tumealika timu ya Stand United ili iweze kutushawishi tuone mapungufu ya timu yetu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya kanda ili iweze kuqualify kwenda ligi daraja la pili ngazi ya taifa. Kwa hiyo Stand United tumeona ni kipimo tosha kwa wachezaji wetu, tunaweza tukaona tukajua madhaifu yaliyopo na mapungufu, basi tukajipanga mapema kabla ya kuanza kushiriki ligi ya kanda ili tuende ligi daraja la pili.
Tumekuja Simiyu kwa kujiandaa na mechi ya Jumamosi ya tarehe 5 dhidi ya Mtibwa. Haya ni maandalizi na tumeona hali ya Simiyu sasa na hali ya hewa ya Shinyanga. Stand United ni timu kubwa, ni timu ya Premier League. Kwa hiyo watu wa Bariadi wanataka kujifunza kutokana na mambo mazuri wanafanya na timu ya Stand. Na kikubwa ili wafanikiwe, waweke mshikamano, ushirikiano na kusikiliza walimu wao katika.
Itakumbukwa kuwa wiki mbili zilizopita timu hiyo ya Usukumani ikiwa katika uwanja wa nyumbani mjini Shinyanga iliitoa kamasi Simba ya Dar es Salaam kwa kuitandika bao 1-0.